Nafikiri tarehe 11 kama sikosei, Davido alinitext kwenye Instagram. Akaniambia, bro, tarehe 16 nitakuwa Tanzania. Nikamwambia yeye nitakuwa Tanzania. Akasema da, ningependa sana mwanangu uje utuperform katika show yangu Big Number One. Kwanza nikachelewa kumjibu. Nikafuata uongozi wangu. Nikamwambia Davido ameomba katika show yake niende kama nilio. Ni sawa? Wakasema ni sawa. Kufikia hapo na hatukulei, hatukukuzi katika mazingira ya matatizo na watu, tunakuza katika mazingira ya kuwa na roho safi na watu. Kama ameomba kwa msapoti, kafanya surprise sawa. Nikamwambia sawa, lakini nikamwambia Davido ningependa sitangaze popote. Na hata kabla hapo pia Davido mwenyewe hakutegemea kama anakuja, nilikuwa naenda. Kwa sababu wakati tunakutana na jambo pia alisema, mimi najua Diamond kwa nini, kwa sababu kwa text pia kidogo nachelewa ku reply, kujibu, kwa sababu lazima niulize uongozi. Nikamwambia uongozi wangu, mimi najua kwa nini Diamond anachelewa kujibu message zangu, kwa sababu nasikia maswala kuwepo katika mambo ya vyombo vya habari. Lakini management yangu ikasema hamna, sisi watu wa hivyo. Davido mwenyewe nimemconfirmia muda wa saa 8 usiku. Na sio kuconfirm, Bostali aliniambia, nisiwe mnafiki. Kiacha Bostali pia Rayvanny nakumbuka kwa Tanga alinipigia simu akasema, ah, nenda mwanangu. Kama bro nenda. Nikasema, akasema nenda. Davido mwenyewe paka anamtumia ananiambia njoo mwanangu. Alikuwa anajua mimi siendi. Saa 8 afikiri Bostali kweli aliniconvince kweli Bostali. Kama basi tena nimeenda nimeingia kwenye gari Bostali anajificha nyuma. Yeye mwenyewe hakutegemea. Nimefika pale Davido kafurahi kweli, anajua mimi siendi. Kwa hivyo basi nikaperform, namshukuru Mwenyezi Mungu ikaenda vizuri. Na shukuru watu wote pia walienda kumsupport Davido kwenye show yake. Na sio Tanzania tumeagizwa upendo na wajibu wangu kutoa upendo. Nashukuru nilipofika pale watu walipokea kwa ukubwa sana. Kesho yake habari ikawa ni ile tu. Shukuru wote. Nikapiga kwa ngwaru kidogo nikaitizi, nikaona nitakuja kuharibu show ya watu. Ikabidi niondoke. Kweli kabisa, najua katika shughuli za watu lazima uziheshimu. Nikasema asante, nikaondoka. Nikamwambia tukutane Wasafi siku. Kwa hiyo situation ilikuwa hivyo. So nashukuru, situation ilikuwa hivyo.